Shillah, umekuwa mchezaji bora wa mashindano. Kwanza hongera na tueleze hisia zako baada ya kushinda hii tuzo.
Kwanza nasema asante, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunijalia kupata tuzo hii. Pia nashukuru timu kwa ujumla pamoja na mwalimu kwa kuweza kupambana toka mwanzo mpaka muda huu. Binafsi moyoni najisikia hongera kwa sababu tumepambana wote, sio peke yangu, mpaka kufikia lengo hili la kupata mchezaji bora. Kwa hiyo napenda kuwashukuru wachezaji wangu pamoja na mwalimu kwa kuweza kuniamini na kunipa nafasi kwa ajili ya kucheza mashindano haya na nimeweza kuonyesha.
Hebu tuelezee kwa kifupi namna ligi ilivyokuwa, msimu jinsi ulivyokuwa.
Msimu ulikuwa sio mgumu sana, manake tuliamini tutafanikiwa, lakini baada ya baadhi ya wachezaji kuweza kukatwa na kusogea juu ilituia ugumu, ikabidi tutoke twende chini tukachukue ili kuja kuziba mapengo ambayo yamepatikana huku juu. Kwa hiyo ilibidi tutumie nguvu ya ziada kwa ajili ya kupambana na kuweza kufikia malengo ambayo tumejiwekea sisi wenyewe msimu huu.
Mlianza kwa kushinda mfululizo alafu baadaye ikawa hatari kama mnataka kupoteza nafasi hivi. Mechi na KMC hapa chupu chupu, mechi iliyofuata tena sare, alafu mkarudi kwenye kushinda. Zile mechi nini kilibadilika mpaka mkajikuta kama mmetoka mchezoni?
Nadhani kwa upande wangu baadhi ya wachezaji labda hawajazoea mashabiki na pia kucheza usiku, kwa sababu muda mwingi tulikuwa tunacheza asubuhi au jioni. Kwa hiyo ilivyohamishwa na kuletwa hapa ikatuia ugumu, kwa sababu ni nyumbani na hatujawahi kutreni siku ya usiku. Kwa hiyo ilivyokuja kunandi usiku na wale mashabiki, kwa hiyo baadhi ya wachezaji walikuwa bado na tempa na hawajaweza kucheza mashindano zaidi tofauti na haya.